Wakati ninaendelea kujiandaa kwa ajili ya somo, hiki kitu kilinijia, nikasema watu wa Biharamulo wamefanya kazi kubwa sana, na kazi hiyo ni kazi ambayo inajisemea yenyewe. Lakini nikasikia neno moja kwamba niwatie moyo kwamba hebu endelea kuambatana na mchungaji ambaye Bwana amempanda katika madhabahu hii, ili kazi ambayo Bwana amekutumia kuifanya mahali hapa iwe ni kwa ajili ya faida yako. Narudia tena, na kushauri na kukutia moyo kwamba endelea kuambatana na mchungaji wako ambaye Bwana amempanda katika madhabahu hii, ili kazi ambayo Mungu amekutumia kuifanya pamoja na mchungaji iwe ni kwa ajili ya faida yako. Sema amen. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na baada ya kusema hayo, ninaomba inamisha kichwa chako sasa, ni mshukuru Mungu. Baba Mungu wa uzima mtakatifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu mwenye neno kwa ajili yetu kila wakati. Nasi tunaposogea mbele zako kwa unyenyekevu, wewe huwa tayari kuachilia neno hilo, neno ambalo ni faida kwa maisha yetu. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umetukusanya kwa faida. Hivyo Bwana, ninakusihi na kukuomba kwamba na sasa ukaonekane na kuachilia neno hilo la wakati, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja ambaye umemleta nyumbani mwako Bwana, ninaomba ukamhudumie kwa nguvu zako, kwa uwepo wako na kwa neema yako, naye akuone wewe, asikie kuuishwa, kutiwa nguvu na kusonga mbele. Nami ukanitumie kama chombo chako. Tunapoanza semina ile Bwana, tuanze na wewe na tumalize na wewe, na tuendelee kukuona siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana na asifiwe sana. Sasa kama alivyosema mchungaji wetu, tunafahamu kwamba tuko katika wiki la Pentekoste na Bwana amenipa neema ya kuwepo hapa na tutakuwa pamoja kwa siku tatu, leo, kesho pamoja na Jumapili. Na somo ambalo tutakuwa tunajifunza ni somo linasema Roho Mtakatifu na Kanisa. The Holy Spirit and the Church. Roho Mtakatifu na Kanisa. Roho Mtakatifu na Kanisa. Roho Mtakatifu na Kanisa. Wakati tunaendelea kumwadhimisha Mungu mahali hapa, nikasikia kitu ndani yangu na ikabidi nichukue sehemu nikinoti. Nilichokisikia ndani yangu ni hiki, kwamba siku zote kitu kinachoitwa cha thamani, kitu kinachoitwa cha thamani ni lazima huyo mtu ambaye pengine anakimiliki hicho kitu aamue kwa gharama zozote kukitunza. Halafu hiyo sentensi ilipokuja moyoni mwangu ikanitafakarisha cha thamani katika maisha haya ya wokovu kwetu ni nini? Tunasema cha thamani katika maisha ya mtu yeyote ambaye hajaokoka, cha kwanza cha thamani ni huyo mtu kuupata wokovu. Lakini kinachofuata pale baada ya mtu kuupata wokovu, kinachofuata pale ni huyo mtu kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo ninapoweka msingi wa somo hili la Roho Mtakatifu na Kanisa, nataka nikueleze mpendwa wangu, cha thamani kuliko vyote kwenye maisha yako wewe Mpentekoste ni huyo Roho aliye ndani yako. Na ukimpoteza huyo Roho aliye ndani yako ni kama umepotea. Ukimpoteza Roho aliye ndani yako umepoteza ushindi wako. Ukimpoteza Roho aliye ndani yako umepoteza mwelekeo wa maisha ya wokovu. Na naomba sentensi hii uishike sana.
Tunza Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Luka sura ya 24. Luka sura ya 24 ule mstari wa 49. Naomba fungua pamoja nami Luka 24 ule mstari wa 49. Biblia inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Nilikuwa sehemu ninaongea na watu, nikawaeleza nikasema, mara zote maneno ya mwisho au kitu kinaitwa wosia huwa kina nguvu. Sasa andiko hili ambalo nimelisoma ni kati ya maneno ya mwisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alizungumza akisisitiza wanafunzi wake, na maneno haya kiukweli aliwasisitiza kwa habari za Roho Mtakatifu. Unasikia namna anavyoongea, anasema, natazama nawaletea ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana na atusaidie. Bwana na atusaidie. Sasa katika wiki la Pentecost, ninaomba nianze kwa kusema inafahamika kwamba Pentecost ni neno ambalo limetolewa kutoka katika lugha ya Kiebrania lenye maana ya hamsini. Na hii ni siku kuu ambayo ilianza kuadhimishwa muda mrefu sana tangu Agano la Kale. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu, maana najua vitu vingi Baba amekuwa ni mwalimu mzuri sana. Bwana anatusaidia. Na tunapoangalia namna ilivyokuwa inaadhimishwa na hawa Wayahudi, waliadhimisha kama siku ya mavuno. Amen. Lakini pia ilisherekewa siku ya 50 baada ya Pasaka. Amen. Lakini pia tunasema ni siku ambayo walisherehekea kushuka kwa Torati ya Musa katika mlima Sinai. Na wataalamu wanasema unapofuatilia mwendo kutoka Misri mpaka pale mlima Sinai, utagundua zilikuwepo maili kama 200 ambazo ni sawasawa na kilomita kama 320 na kitu hapo, ambazo kwa mwendo wa miguu ni kama siku 50. Bwana anatusaidie. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Sasa nataka niongee kitu kilichotokea ambacho kinatufanya hata leo mimi na wewe tunaikumbuka siku ya Pentekoste na kuadhimisha. Bwana anasifiwe sana. Kuna mambo makuu mawili yalitokea ambayo tunayaita ni maingilio ya kimungu katika Agano Jipya, divine coincidence. Yaani wakati wanaadhimisha Pasaka, unajua wakati wanaadhimisha Pasaka Wayahudi, ndio wakati huo huo ambao Yesu Kristo anakamatwa, anateswa, anakufa msalabani. Wiki hiyo, divine coincidence. Lakini cha kushangaza, wakati pia wakiwa kwenye sherehe yao walioizoea ya Kipentekoste ya kuadhimisha mavuno na kushuka kwa Torati ya Musa, ndo hapo hapo pia Roho Mtakatifu anafanya nini? Anashuka. Na unaona Biblia inasema ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentecost. Bwana na asifiwe sana. Jamani, Bwana na asifiwe. Haleluya. Kwa wao wanaadhimisha mavuno, wanaadhimisha kushuka kwa Torati ya Musa. Wakati wakiwa katika mtazamo huo na wanaadhimisha kwa sura hiyo, ndipo hapo hapo Roho Mtakatifu anashuka. Kwa hiyo ni Mavuno na kushuka kwa torati ya Musa. Sisi hatusherehekee mavuno ya mazao ya kawaida. Tunasherehekea kwamba Roho Mtakatifu ameshuka, ambaye ni Roho wa mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo tunasherehekea Roho Mtakatifu ameshuka. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapozungumza Roho Mtakatifu na kanisa, maana yake siku ya Pentekoste aliposhuka na kanisa likazaliwa. Kwa tafsiri fupi, Roho Mtakatifu na kanisa huwezi ukavitenganisha. Roho Mtakatifu na kanisa havitengani. Bwana atusaidie sana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo cha kuelewa hapa cha msingi ni kwamba elewa, Roho Mtakatifu ndiye mzazi wa kanisa. Aha. Kanisa gani? Kanisa ambalo Yesu alilisema kwamba angelilijenga na ambalo milango ya kuzimu isingefanya nini? Hapo ndipo linazaliwa. Kile kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka wa 18. Mstari wa 18 anaongea kabisa, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hili ndilo kanisa ambalo sasa linazaliwa baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Kanisa lenye sifa gani? Moja, ni kanisa la Yesu mwenyewe. Asili yake ni Mungu, ni mbinguni, ni kwa Mungu mwenyewe. Amen. Lakini namba mbili ni kanisa ambalo halishindwi. Sema amen. Sema tena amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ndilo kanisa ambalo lilizaliwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kwa hiyo mzazi wa kanisa ni nani? Nani? Okay. Kwa kuwa ninaweka utangulizi na nataka nikwambie Mungu ana kitu kikubwa anataka kukiachilia kwa siku hizi tatu katika jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie Bwana ana jambo kubwa anataka liachilie. Sasa kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mzazi, wazazi, hebu nyosha mikono kama kuna wazazi. Okay. Okay. Aha. Maana yake kanisa ni mtoto wa Roho Mtakatifu, ndio? Nisikilize, nisikilize. Mzazi anamuelewa mtoto kiwango cha kuelewa mahitaji halisi ya huyo mtoto. Halo? Halo? Kuna mzazi ambaye haelewi mahitaji ya mtoto wake hapa? Aha, aha. Nisikilize, mzazi anaelewa. Mzazi anaelewa mtoto wangu anahitaji nini. Alafu Waswahili wakasema uchungu aujuae. Nataka niwaambie, Roho Mtakatifu analielewa kanisa na anaelewa uchungu wa ambao Yesu alimpa gharama isiyo kawaida ili kanisa lipatikane. Alo, kwa tafsiri fupi, maana nakimbia kidogo, mtu yeyote anayepuuzia Roho Mtakatifu au kanisa linalopuuzia Roho Mtakatifu, hapo mbele nitaeleza kanisa kidogo, maana kanisa ni mimi na wewe. Kanisa linalopuuzia Roho Mtakatifu limempuzia mzazi, linataka kuwa yatima, halitaki malezi, halitaki maongozi. Jamani, Bwana atusaidie. Tunaposema tunamhitaji Roho Mtakatifu, lazima uelewe Roho Mtakatifu ndiye mzazi wa kanisa, ndiye mzazi wako, ndiye aliyekuzaa. Na nafikiri unafahamu kwamba upatikanaji wako sio maneno tu ya kawaida ya yule mhubiri aliyekuja kukuhubiria. Kulikuwepo ushawishi wa Roho Mtakatifu.
Bwana anatusaidia. Haleluya jamani, haleluya. Mzazi anamjua mtoto wake vizuri, anaelewa mahitaji yake. Bila mzazi mtoto ni yatima. Amen. Kwa hiyo, kwa hekima yake Mungu, kwa hekima yake Mungu alitarajia na kupanga kuwa kanisa lingelelewa na Roho Mtakatifu. Sio kulelewa na Roho Mtakatifu tu, lingekuzwa na Roho Mtakatifu. Sio kukuzwa na Roho Mtakatifu tu, lingeshindiwa na Roho Mtakatifu. Anaposema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake kuna mapambano. Ambaye angelishindia hilo kanisa ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo utashangaa, mbona huyu ametumika miaka mingi, mbona mzee wa watu ametumika miaka mingi, mbona mzee wa watu ana upako wa kutosha, lakini bado anadai kumhitaji Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu anaelewa. Hey, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fanya namna hii kama uko pamoja na mhubiri. Glory, glory, glory. Jina la Bwana na libarikiwe. Na ndio maana Roho Mtakatifu yupo kwa makusudi mengi, lakini ambayo ukisoma Biblia, nasema ukisoma Biblia utakuta makusudi mengi ni kama yamegawanyika makundi makuu mawili. Na hata ukisoma watu ambao wametembea na Roho Mtakatifu, watu ambao wameandika historia kwa habari ya Roho Mtakatifu na kanisa, watakwambia ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mzazi wa kanisa yupo siku zote ili awezeshe wokovu. Safari bila Roho Mtakatifu ya wokovu haiwezekani. Na nataka tuelewane leo. Hiyo ni namba moja. Na naposema kuwezesha wokovu, usikilize. Yaani kabla hujaokoka wewe, bila Roho Mtakatifu hauokoki. Ndiye anatia ushawishi ndani yako. Unanisikiliza vizuri? Ndiye anatia ushawishi ndani yako. Amen. Amen. Lakini unaelewa mpendwa kwamba hata baada ya wokovu, hata baada ya nini? Ya wokovu, si unaelewa? Si unaelewa mchakato wa kwanza ni kutoka huko na kuletwa katika neema hii ya wokovu, si ndio? Lakini hatukai hapo, ni mwendelezo, ni maisha ya kila siku, si ndio? Si ndio wapendwa? Si ndio? Aha. Sasa katika mchakato huu wa mwendelezo, wewe ni nani ataweza bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu? Ajitokeze. Hayupo. Kuwezesha wokovu. Nilikuwa sehemu nakwambia watu, unaposikia ni mfariji. Mungu alishajua kuna maeneo wewe utahitaji kufarijiwa, hakuna namna. Si unaelewa asili yako sio duniani wewe. Amen. Amen. Kuna jambo unaweza ukalipitia kwenye maisha ambalo hakuna mwanadamu yeyote mwenye upako wa aina yoyote wa kukusaidia isipokuwa Roho Mtakatifu. Bwana anatusaidia. Kuna binti mmoja nilipokuwa Kahama alinishirikisha jambo lake kwamba mchungaji, naomba unisaidie. Akanieleza hii kitu nimeipeleka kwa fulani anisaidie, lakini alishindwa cha kufanya. Nimeenda kwa fulani anisaidie, alishindwa cha kufanya. Kwa kweli hata alipokuwa ananieleza mimi, kwa sababu nilipokuwa mtoto wazazi wangu, baba yangu alitoroka, sijui yuko wapi. Mama yangu alinifukuza kabisa na anasema mimi sio mtoto wake. Nyumbani nilipokuwa nakaa kwa mjomba wakanifukuza. Naona yani kadiri anavyoeleza tukio linazidi kuwa kubwa. Bwana tusaidie. Sasa akasema akawa amepata kazi sehemu, Ni kwamba anatoa damu, tapika damu, haja damu, sio siku moja, sio miezi miwili, sio mingapi. Alafu sasa akatokea rafiki mmoja wa kumsaidia, akalipa milioni 4 wakamfanyia eti matibabu pale Mwanza Bugando. Baada ya wiki kama mbili, yani hali ikawa mbaya zaidi. Sasa mimi kuna neno Mungu alinipa kwa Roho Mtakatifu, nilimwambia hivi, jambo lako hilo hakuna mchungaji wala nani mwenye kuliweza, ni Mungu pekee. Bwana atusaidie. Alafu yupo kwenye hali hiyo, mama yake akapiga simu anamwambia, nilishakwambia, yani wewe lazima ufe. Kwa hiyo kuna hali, na huyo ameokoka kama mimi na wewe. Kwa kuna hali huwezi ukaivuka mpaka Roho Mtakatifu awepo. Nisikilize, tuache mbwembwe, tunahitaji Roho Mtakatifu. Unanisikiliza vizuri? Haleluya! Jamani, haleluya! Ndio maana anasema ni mfariji, ni kiongozi, ni mtetezi. Amen. Watakapowaita mabarazani msijiulize mseme nini. Sio. Ni wakili anasimama badala yetu. Kuna wakati hauhitaji kuongea, maana ukiongea utaongea vya kibinadamu, halafu kesi inarudi kwako. Lakini akiongea mwenyewe Roho, anaongea vya kimungu, suluhisho linatokea. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo namba moja ni kuwezesha wokovu. Wokovu hauwezekani bila Roho Mtakatifu. Na waambieni wa mama mlioko hapa, wokovu hauwezekani bila Roho Mtakatifu. Wa baba, vijana wa kiume na wa kike, wokovu hauwezekani bila Roho. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu yupo ili kuwezesha huduma. Oh, haleluya! Na naposema huduma, nisikilize vizuri. Tunapoongea huduma maana yake ni nini? Wewe ulipotolewa dhambini ukawa umewekwa kwenye neema ya wokovu, nataka nikwambie hujaletwa tu kukaa kutulia. Kuna huduma. Yaani kuna huduma. Hata kama hujajua, nasema hivi, kuna huduma. Na ninamwomba Bwana ndani ya siku hizi mbili zilizobaki, hizi tatu ulizonazo, Bwana afunue huduma iliyo ndani yako na ukaitumikia hiyo huduma kwa uaminifu katika jina la Yesu. Haleluya! Hivyo vipawa Bwana vifufue vikafanya kazi kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa hiyo huduma, yani vipawa, karama ambavyo Bwana mwenyewe ndiye mmiliki na Roho Mtakatifu mmiliki na ndiye ameviweka ndani. Hivyo vipawa haviwezi kufanya kazi itakayoleta matokeo kwenye ufalme kama havijawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na in fact huenda pia visiwepo ndani yako kama Roho Mtakatifu hayupo. Au tunasema vinaweza vikawepo ndani yako ila vinabaki mafichoni. Roho Mtakatifu ndio kuvifukua vikaanza kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya wapendwa. Yeye ndo atavifukua vianze kufanya kazi. Amen. Nisikilize. Na anaposema uwezesha katika huduma. Huduma yoyote ambayo hakuna Roho Mtakatifu, yaani mtu hata kama atafanya hiyo huduma haitakuwa na matokeo ya kujenga ufalme. Mnanisikia vizuri? Itabaki huduma kama ya kisanii. Yaani ni huduma ya kisanii. Na mimi nakuombea kwa jina la Bwana. Nakuombea kwa jina la Bwana. Roho Mtakatifu aje tena akujaze, akujaze, akufurukishe na hiyo vipawa vitoke mahali vilivyofichwa vikatende kazi. Haleluya.
Huduma. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na kanisa havipishani. Na naomba tuelewane ninapoweka msingi. Roho Mtakatifu na kanisa vinaenda sawa. Na kanisa lolote ambalo Roho Mtakatifu hayupo ni kanisa tena hilo, eh? Hapana. Litabaki na karakta moja huko mbele nitakueleza. Maana tunapolieleza kanisa, tunasema kanisa ni taasisi, lakini pia ni kiumbe hai. Kwa Roho Mtakatifu akiondoka, kanisa litabaki taasisi, litabaki organization. Uhai utaondoka. Lakini jambo kubwa ambalo Mungu analitaka hata anapoanzisha kanisa, hakuanzisha kwa namna ya kitaasisi. No, cha kwanza ilikuwa ni kiumbe hai. Kwa ndilo tunalolizingatia. Amen. Sisemi eneo la taasisi tuliepuke, hapana. Kwa sababu tunaposema taasisi, maana yake tumejiwekea mikakati, tumejiwekea taratibu na kanuni za kuendesha, si ndio? Hatuhitaji kuepuka, lakini lazima uelewe cha kwanza kinachotakiwa kwa kanisa ni ule uhai. Sema amen. Bwana na asifiwe. Haleluya. Sasa kanisa ni nini? Naomba niruhusu kwa dakika chache nieleze kanisa. Ninafahamu kwamba wengi tunajua kwamba unaposikia neno kanisa limetokana na neno la Kiyunani eklesia, lenye maana ya mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Eklesia, neno la Kiyunani, mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Lakini kama ni mkutano wa watu walioitwa kukusanywa kwa pamoja, basi tunaweza tukasema kwa ufupi kwamba kanisa ni mtu au kusanyiko la watu wa Mungu waliokuja pamoja kama raia wa mbinguni kwa kusudi la kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Narudia tena. Kanisa ni mtu au kundi la watu walioitwa, ni mtu au kundi la watu wa Mungu walioitwa au kuja pamoja kama raia wa mbinguni kwa kusudi la kumwabudu Mungu. Kumbe kanisa lipo kwa ajili ya kumwabudu nani? Amen. Amen wapendwa. Amen wapendwa. Lakini nataka hiyo hebu tuishie hapo, tuendelee kuingia ndani tunapozungumza kwa habari ya kanisa. Kama umekuwa ni mshirika mwaminifu hapa, moja ya maelezo yanayoelezea kanisa, tunasema kanisa ni mwili wa Kristo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Aha. Warumi 12:15. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, viungo kila mmoja kwa mwenzake. Amen. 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 Aha. Lakini tunapoendelea kulieleza kanisa, niruhusu niseme kanisa pia tunaweza tukalieleza kwa sura. Hebu sema sura. Sema tena sura. Aha. Tunasema kwa sura, kanisa limeelezwa kwa sura kuu mbili, na naomba unisikilize na uikamate vizuri. Sura au muonekano. Moja, tunasema kanisa linaloonekana. Hebu sema kanisa linaloonekana. Aha. Visible church, kanisa linaloonekana. Aha. Tunaposema kanisa linaloonekana, ni kanisa linaloweza kuthibitishwa na kila mtu kupitia maisha na mienendo yake ya kila siku. Maana yake ninaposema ni kanisa lenye kuthibitishwa na kila mtu, leo hii hata ukienda ukamuita mtu ambaye hata hajaokoka ukamuuliza hivi TAG Shekinah iko wapi, utasikia gorofani kule uwanjani, si? Kwa nini? Sababu linaonekana, lipo kanisa linaitwa Shekinah Temple, lipo sehemu fulani, visible church. Bwana anatusaidia jamani, Bwana anatusaidia, Bwana anatusaidia. Aha. Leo hii nilikuwa naambia watu sasa, nikasema wakati mwingine injili imeshindwa kupenya. Kwa nini? Kwa sababu tunaonekana, Si ndio? Aha. Nilikuwa sehemu nikasikia watu wanaongea wanasema ni kanisa la wale, ngoja nitoe mic. Kanisa la wale wanaooa wake zaidi ya mmoja. Tunaelewa eh? Maana yake linaonekana, linafahamika na kila mtu. Yaani kila mtu anafahamu, si ndio? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Naeleza kanisa, na usisahau tunajifunza Roho Mtakatifu na kanisa. Na ninakupa msingi, kesho tutaingia ndani sana. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukasikia kanisa fulani lenye matendo ya huruma, lenye upendo, si ndio? Vitu vinavyoonekana kwa uwazi. Lakini sura ya pili au muonekano wa pili wa kanisa, tunasema kanisa lisiloonekana. Hebu sema kanisa lisiloonekana. Sema tena kanisa lisiloonekana. Aha. Invisible church. Kanisa lisiloonekana. Nisikilize vizuri hapa. Kanisa lisiloonekana hili kwa bahati mbaya halionwi na watu wote. Hili ni kanisa linalojulikana kwa mwenye kanisa. Kuna mtu amenisikia? Ni kanisa linalojulikana kwa mwenye kanisa. Yaani ni kanisa linalojulikana kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hili huthibitishwa na Mungu mwenyewe. Sasa unisikilize. Nasema hivi, hili huthibitishwa na Mungu mwenyewe, ingawa hata huyo kanisa kwa sehemu anaweza akathibitisha. Kuna mtu amenielewa? Narudia tena. Kanisa lisiloonekana ni kanisa ambalo linajulikana kwa mwenye kanisa, yaani Mungu mwenyewe, ingawa hata huyo kanisa, yaani hata huyo kanisa anaweza akathibitisha. Kwa tafsiri nyingine, kumbuka nimekueleza eklesia, kanisa, kusanyiko, mtu au kundi la watu, sio? Maana yake nataka nikwambie wewe ni kanisa. Sasa ninaposema kanisa lisiloonekana linathibitishwa na Mungu mwenyewe au kanisa, maana yake mtu binafsi anaweza kaelewa kwamba mimi ni kanisa, anaweza kaelewa kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Yaani wewe hapo ulipo unaelewa ya kwamba Bwana anakutambua au hakutambui. Na leo nimekuja kukwambia ni kweli tuwe kanisa ambalo linaonekana unatuelewa, lakini hata Yesu ajue ya kwamba hawa ni watu wangu. Haleluya! Nilikuwa naongea sehemu nikasema, cha kwanza cha kuzingatia wapendwa wangu wazuri, cha kwanza julikana kwa Bwana. Hili ndilo kanisa ambalo amesema majina yao yameandikwa mbinguni. Ndilo hili. Na mimi nasema hivi, tuache mbwembwe. Lazima utafute kwa juhudi zote, bila kujikwamisha, bila namna yote, utafute kwa juhudi zozote jina lako liwe kwenye hicho kitabu, yaani kwenye rekodi zako. Mwenye kanisa aseme hili nalo ni kanisa, huyu ni mtu wangu, yaani uwemo. Pigie Bwana Yesu makofi. Aha. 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 Baba mchungaji, kuna kitu hiki ambacho mimi kinanishangaza kidogo. Hivi unaelewa leo kuna watu wanaweza akawa anatumika kabisa kanisani vizuri na tunaona anatumika, lakini lengo lake la kwanza ni ili mchungaji wangu anione, ni ili kiongozi wangu anione. Unasema nini mchungaji? Unasema mchungaji unaongea vitu gani? Sikilize. Leo hii kuna mtu anaweza akasema ili wasiniulize maswali, kwa nini sitoaji zaka? Haya, nimepata 50 yangu, takiwa nitoe 5,000, ingiza buku kwenye bahasha, kuja naye anatokea. Na nyosha nyosha jumba bahasha.
Kwa mafuta wa Bwana anaachilia nini? Mafuta. Bwana kubariki Bwana. Sasa unajua kinachokuwa kinaendelea ni hiki. Kwa huyo ambaye anafikiri anajionyesha kwa mchungaji. Unisikilize, sijasema usijionyeshe kwa mchungaji. Huyu ni mchungaji wako. Lazima mchungaji pia kutambua na kuelewa, lakini nachosisitiza, niko nazungumza kanisa lisiloonekana, yani linalojulikana na Mungu mwenyewe. Hapo upakazie sana, to the extent, kwa kiwango cha chochote unachokifanya Bwana akijue kwanza. Ni bora Bwana anijue kwanza kuliko mtu yeyote, wengine wafuate. Sasa huyu mtu anapokuwa amenyosha kabasha kake, ameweka 1000 baadaye kuweka 5,000, alafu mpako mafuta anaachilia, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Yale maombi huwa ni kinyume chako, yaani huwa ni laana. Kuna mtu amenisikia? Watu wa Biharamulo, Bwana Yesu na asifiwe. Yaani inakuwa ni laana. Sasa huyu shida yake ni nini? Huyu shida yake amekazana nionekane, kanisa linaloonekana, sura ya kanisa. Tuko tunaeleza kanisa na tunajifunza Roho Mtakatifu na kanisa. Bwana tusaidie. Wapendwa, Bwana tusaidie. Wapendwa, Bwana tusaidie. Haleluya. Fanya juhudi na jitihada kuhakikisha unajulikana kwa Mungu kwanza. Na ikiwa Mungu yupo na Mungu akakujua wewe, inatosha kabisa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini inafahamika kwamba kanisa ni kiumbe hai na taasisi. Bado tunaeleza kanisa, na hapa kwa leo nitakuwa ninaishia hapa kwenye kulieleza kanisa. Kanisa ni kiumbe hai na taasisi. Aha. Na tunaposema taasisi, maana yake kanisa lina mifumo limeweka ya kitaasisi, namna ya uendeshaji, sio? Si mnaelewa pia? Hata hapa ninajua huo mfumo upo, na in fact kwa kanisa letu la TAG mfumo upo wa kitaasisi. Lakini pia kanisa ni kiumbe hai, na ndo tunarudi kwa Yesu Kristo. Na amini Paulo anapoambia Warumi kwamba ni viungo, ni mwili mmoja. Anasema tu wengi katika mwili mmoja, mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Mwili wa Kristo. Anataka kuleta tafsiri ya kanisa ni kiumbe hai. Church is both an organization and an organism. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kuna utafiti kidogo niliufanya, nikagundua kwamba wanasema sifa za kiumbe hai, sifa za kiumbe hai, si ndio? Sifa za kiumbe hai. Nikaufanya utafiti, nikarudi kwenye elimu ya darasa la ngapi? Kiumbe hai kina sifa gani? Moja. Aha. Kinazaa, si ndio? Tunasema kuzaa na kuzaliana, si ndio? Sasa kanisa kama kiumbe hai linatakiwa lizae na kuzaliana. Na naomba unisikilize. Na kwenye eneo hili tumepoteza mwelekeo, kuzaa na kuzaliana. Kanisa kama kiumbe hai ambacho Roho Mtakatifu yuko juu yake ni lazima lizae na kuzaliana. Na ukiona kasi ya kuzaa na kuzaliana imepungua, ujue Roho Mtakatifu amefanya nini? Haleluya. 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 Kuna mtu ananong'ona moyoni anasema, mbona sasa tunahubiri? Anasema mbona tunahubiri? Nisikilize. Tunaposema kuzaa na kuzaliana, nataka leo ondoke na pointi. Tunahubiri au tunafanya uinjilisti kwa kiwango na kasi anayoitaka Mungu. Na leo nitakutafakarisha kidogo. Unaporudi upande wa pili, maana liko kanisa la Yesu, yani kanisa halisi, na liko kanisa la uongo, kanisa la shetani.
Kuna mtu ananisikia? Na upande wa kanisa la shetani, kanisa la uongo, kwenye eneo la kuzaa na kuzaliana, wao wana kasi kubwa kuliko sisi. Watumishi wanasema mchungaji anaongea vitu gani? Okay, leo hii ni siku ya Ijumaa. Nani ambaye angalau kwa wiki hii ameongea na mtu mmoja habari za Yesu? Sasa ujijibu moyoni. Kwa wiki hii ameongea na mtu mmoja habari za Yesu, utagundua tumepoa sana. Na nataka niwaambie tunahitaji zaidi ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akiwepo kwa kiwango kile. Sikiliza, Roho Mtakatifu huwa yupo kumshughulisha mtu. Yaani Roho Mtakatifu atamfanya mtu ashughulike. Halo? Ehe, anaitwa Roho wa kuwafanya watu washughulikie. Yaani ukiona una utulivu kwenye mambo ya Mungu, yaani una utulivu, you are relaxing, una utulivu. Nataka nikuambie, hata kama unanena kwa lugha mpaka na machozi yanatoka ya damu, bado kuna kitu kinapungua, na lazima tutake zaidi kwa jina la Bwana aliye hai. Sema amen. Haleluya. Lakini sifa nyingine ya kiumbe hai ni nini? Aha. Kupumua eh? Aha, breathing, si ndio? Kupumua, si ndio? Aha. Kuingiza na kufanya nini? Na kutoa. Kanisa lazima liwe na mfumo huo. Na unisikilize, ninaposema kuingiza na kutoa, wanatheolojia wengine wanaeleza sawa kuingiza kwamba kuwaingiza watu, lakini kwenye eneo la kutoa, la kutoa. Si unaelewa tunatoa kichafu eh? Si unaelewa? Si unaelewa? Aha. Hivi unaelewa? Kwa mfano mchungaji wetu kiongozi ni baba askofu wa jimbo hili. Huyu ukikaa naye akueleze mambo yanayoendelea katika makanisa, wewe utalia machozi. Nisikilize. Kwa sasa kuna vitu vinaendelea makanisani ambavyo kimsingi ilitakiwa vifanye nini? Yaani tuna uhuru wa kuvivumilia. Yaani tunavivumilia. Yaani tunaviona ni vya kawaida. Tunaviona ni vya kawaida na tumeamua kuvipa nafasi. Bwana alikumbuke kanisa kwa nguvu zake. Bwana alikumbuke kanisa kwa nguvu zake tena. Haleluya. Haleluya. Dhambi zisizotubiwa. Mimi nataka niwaambie. Niko naambia watu sehemu nikasema tuache mbwembwe. Tuache mbwembwe. Wakati wa kumaanisha tuamue kumaanisha. Tuamue kumaanisha. Mmoja akasema wewe unasema vitu gani? Mbona mimi nikisimama kuhubiri watu wanapokea neema, watu wanaburudika, wanajisikia vizuri, halafu bado maisha yako hayako vizuri. Watu wanadiriki kusema hivyo. Na leo nataka nikueleze, hatuendi mbinguni kwa sababu tulihubiri sana na watu wakapona. Hatuendi mbinguni kwa sababu tulikuwa na vyeo vikubwa. Tunaenda mbinguni kwa sababu tulijitunza tukawa wasafi mpaka hatua ya mwisho. Haleluya! Na asikudanganye mtu. Kwani Yesu alisemaje? Kwani Yesu alisemaje? Wengine watakuja kwangu kwa jina langu tulitoa. Aha. Alafu mwishoni akasema I didn't know. Maana yake ni nini? Na kurudisha sasa kwenye tafsiri ya kanisa lisilojulikana. Si ndio? Lisiloonekana. Invisible church. Wao walijiona kama wanaonekana kwa Yesu na ni kanisa linaloonekana kwa sababu wameombea wagonjwa wamepona, lakini yeye hakuwajua. Nataka ujulikane kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Aha. Kiumbe hai kina mjongeo, si ndio? Movement kina mjongeo. Kimsingi kwenye mjongeo tunaongea habari za umisheni, kuhubiri pamoja na umisheni. Lazima kanisa litoke. Haleluya.
Mambo hayaeleweki. Ilikuwa ni wapi? Kwa neema ya Mungu, jana kuna sehemu nilihitimisha semina, nikawa niliwapa mfano mmoja, nikasema kuna ile miti fulani ambayo huwa mchwa unapenda sana ile miti, ndio? Unapenda sana ile miti. Miti gani? Ni miti gani? Yaani unashangaa, unaona kwa nje ni mti tena uko vizuri, hata kama mlikuwaga mmeupaka nini ile, uko vizuri, lakini ukipiga tu hata kangumi kidogo tu, yani ndani hamna chochote. Hamna chochote. Haya, leo hii kanisa limefananishwa na shamba la viazi. Siku zote kuna viazi bwana ni zao la ajabu sana. Ni zao ambalo kwa sehemu kubwa linavumilia ukame, si ndio? Kama uliwahi kulima viazi. Sasa ole wako viazi vije vivamiwe na panyabuku, ole wake. Ya kwa nje kitakuwa yale matuta inaonekana yanatoa majani yanafanya hivi, lakini si hatuna shida na majani, si ndio? Tuna shida na kiazi. Sasa anapokwenda kuchimba kiazi, utakachokutana nacho ni masikitiko makubwa. Ni ukweli usiopingika kwamba kanisa la Mungu ambalo alilizaa mwenyewe kwa Roho Mtakatifu, kwa sehemu kubwa ni kama limekuwa na sura ya mwonekano wa nje ambao ni kama unavutia, lakini unapoanza kuingia ndani kutafuta ladha halisi haipatikani. Ladha halisi haipo. Nasema ladha halisi haipo. Mambo yameisha kuwa mazito. Nilikuwa natoa mfano sehemu, nikasema binti mmoja ambaye alikuwa anaimba, alikuwa Bwana amempa kipawa cha kuimba, anaimba sana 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 sana, na akatunga wimbo ni kama wimbo ni wimbo mzuri, lakini ni wimbo ambao alitumia lugha ya kawaida kuelezea kitu cha kiroho. Alafu alikuwa yule mtoto yupo kidato, nafikiri kidato kama cha tatu hivi. Baada ya wiki kama mbili wakaenda kufanya pregnant check up, kwenda kupima kipimo cha ujauzito. 5 months. Yani ametoka madhabahuni kuimba leo, baada ya wiki mbili, miezi mingapi? Mitano, mimba ya miezi mitano. Maana anapoimba hapo alikuwa na mimba ya miezi 4 na wiki ngapi? Sio mpagani, wa kanisani, mwenye kipawa cha uimbaji. Na wakati mwingine akiimba kweli unaona watu wanahudumiwa. Hapo nikifika waga nawaambia watu, huduma yako ikuhudumie kwanza wewe, huduma yako ikuhudumie kwanza wewe, huduma yako ikugeuze kwanza wewe. Acha uongo, acha uongo, huduma yako ikuhudumie kwanza wewe, halafu iende kugusa wengine. Glory, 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 glory. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji neema, tunamhitaji Mungu, tunahitaji kurudi kwenye uhalisia. Yaani hapa siongei kama na kuhamasisha. Yaani nataka uelewe kwamba huu ndio ukweli. Sema amen. Sema amen. Bwana atukumbuke katika jina la Yesu. Bwana atukumbuke katika jina la Yesu. Hali halisi ya kanisa haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Yanayoendelea kanisani ni mambo mazito sana. Na nataka leo niwaambie neno, sijui kama mliwahi kuambiwa. Kama kuna watu wamebahatika kuwa na mchungaji mzuri, mimi simpambi mchungaji hapa. Yaani kama kuna kanisa limebarikiwa kuwa na mchungaji mzuri pamoja na kanisa hili. Uelewi tu, ni kwa kuwa uelewi tu. Uelewi tu. Bwana amenipa neema, Mchungaji na baba anamfahamu, baba mkwe anamfahamu, maanake baba mchungaji anamfahamu. Naitwa Mchungaji Joseph Aremba kule Mbeya. Amekuwa mchungaji wa muda mrefu, amekuwa mwalimu wa vyuo vya Biblia. Sasa nilishangaa siku moja nazikuta nyimbo za Shekini kule. Lakini nilishangaa siku moja mzee wangu ananikalisha, ananiambia hivi, kama kuna wachungaji ambao wataweza kukusaidia huko uliko, akamtaja huyu baba. Sijai kumwambia, na naomba unisikilize. Nilikuwa Dodoma chuoni pale, chuo cha Biblia. Nasema ukweli mbele za Bwana, kila aliyekuwa anamzungumzia Askofu Tibuinda, yaani alimzungumzia kama mtu ambaye ukikaa naye atakuelekeza vizuri, ukikaa naye atasababisha usonge, maana neema iliyo juu yake ni kubwa. Na nakwambia simpambi hapa, na uzuri yupo anasikia, na Mungu yupo anasikia, maana sijaja kuhubiri wachungaji, kuwapamba wachungaji. Mimi naongea vituko vinavyoendelea makanisani, unakuta uko hapa halafu na wachungaji wawili. Yaani huyu ni mchungaji ambaye basi kwa sababu niko Biharamulo ndo niende hapo. Wapo hali ni mbaya, na nataka nikwambie unapishana na baraka zako. Yaani nakuhakikishia unapishana na baraka zako. Haleluya. Nilipata neema ya kuwa na askofu Godfrey wa jimbo la Kagera Kaskazini, ambaye ametumika kwa muda mrefu na baba. Unajua nini alioniambia? Alisema hivi, kitu ambacho ninaona angalau ni kizuri kwako ni kwa kuwa Mungu amekuleta tena kwenye jimbo la Askofu Tibuinda. Sikuwahi kumwambia baba, lakini wakati nikiwa Kahama tulifanya ibada moja, nakumbuka ilikuwa kama sio Jumatano basi ni Ijumaa kama siku ya leo. Na Bwana alituhudumia sana, na tulikuwa tunamwabudu Mungu mahali ambapo kwa kweli palikuwa patamaniki. Na Bwana tulikubali kumwambia Mungu, kwa kuwa umeamua kutufundisha basi. Tulipambana na baba anapambana mpaka hatua ya mwisho. Tulikuwa kwenye mikakati ya kwamba sasa hebu tufanye jambo fulani zito kidogo la maamuzi mazito kidogo, ya kwamba sasa tuuze vya kwetu. Tulikuwa tunasema tuuze nyumba yetu kabisa, twende sasa. Tukasema sasa shetani kilichobaki ni kwenda kuuza kila kitu, twende Kahama tupate uwanja. Baba nilimwambia, nilikuja mpaka ofisini hapo na kuna vitu vya hekima alinishauri, na wakati anishauri, kumbe Mungu ndo alikuwa kwenye kufanya jambo jingine. Sasa tukiwa kwenye ibada hii, tunamaliza, mimi nikaa nasikia sauti naambia kuna sehemu naenda. Sasa sehemu gani? Nikawa sijui. Baadaye nashangaa mama mchungaji ananiambia kwenye ibada ya leo imekuwa ya tofauti, kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Bila shaka ni kama kuna sehemu tunaenda. Kesho yake alikuwepo mchungaji pale kanisani kwetu. Sisi tulikuwa tunaabudu chini ya ghorofa kubwa linaitwa Mwembe. Hebu sema Mwembe. Na tumeabudu pale kwa miezi ya kutosha. Na Bwana alikuwa pamoja na sisi kwa kiwango cha ajabu sana. Sasa akawa amekuja mchungaji mmoja ambaye huyo mchungaji alitokea kule maeneo ya Tabora. Alipokuja pale akazunguka, akaenda kwa askofu, akaenda kwa Mlemu, nafikiri baba anapafahamu kote na makanisa mazuri. Roho akamwambia huko hamna. Eti anakuja kwetu kwenye Mwembe. Sasa eti nimesikia amani. Unajua nilikuwa na mshangaa. Maana alikuwa ametokea kule Tabora, ni mchungaji kabisa, amesoma chuo cha kupanda makanisa na alikuwa ameshachunga miaka kama miwili hivi. Sasa alikuwa na taaluma ya ualimu, akawa ameajiriwa Kahama. Sasa nikawaza jamaa, lakini bado nikaa naelewa kuna kitu kinaendelea.
Bwana tusaidie. Ninachotaka nisisitize hapa, moja, tukubali hali sio nzuri. Yaani tukubaliane na ukweli. Yaani azimio tunaloliweka kwa sasa ni kukubaliana na hali kwamba sio nzuri. Okay, kama sio nzuri, what to do? Tufanye nini? Ni kufanya uamuzi kwamba tunataka tutoke kwenye hali. Na leo kuna watu inabidi umwambie Bwana aondoe hiyo roho isiyofaa, roho ya kiburi, roho ya kumdharau mchungaji wako, roho ya kuona madhabahu yako haifai. Bwana ondoa hicho kitu na umwambie kwamba ninakuja kwako, hebu achilia neema ya nguvu zako za kuondoa kila hali isiyotokana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana atuokoe, Bwana atuponye, Bwana atuuishe, Bwana atuuishe, Bwana aturudishe tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Ukiwa naye wewe unakuwa kiumbe kingine. Sema kiumbe kingine. Okay. Mwinjilisti Reinhard Bonnke aliwahi kuandika na kusema sentence moja nzito sana. Mimi nakubaliana naye. Akasema hivi, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni kama kiumbe kingine kabisa duniani. Sasa sijui kama nimetafsiri vizuri kwa Kiswahili, lakini utanisaidia niseme kwa Kiingereza. Anyone filled by the Holy Spirit is like another Homo sapiens. Sasa wana biolojia mtanielewa. Homo sapiens, yani kiumbe kingine kilichozaliwa. It's like another Homo sapiens on this earth. Unajua ni ukweli. Mnafahamu ni ukweli. Ya neema iliyo juu yako. Unajua Yesu aliposema nalijenga kanisa na milango ya kuzimu haifanye nini? Hailishindi, si ndio? Unaona lina sifa kadhaa. Sifa ya kwanza nilikueleza ni sifa ni la Yesu mwenyewe, si ndio? Lakini sifa ya pili unaona ni sifa ya kutokushindwa katikati ya mapambano. Kwa sababu akishasema milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake there is battle, kuna mapambano. Lakini sifa yake ni kwamba halishindwi. Hebu fanya namna hii basi. Sema mimi ni asiyeshindwa. Aha. Sasa mimi nasema mchungaji anasema mimi asiyeshindwa, alafu jana walininiga kidogo. Unamaanisha nini? Sasa mchungaji, mimi asiyeshindwa. Wewe ni kiumbe asiyeshindwa. Wewe ni kiumbe asiyeshindwa. Sema amina ya nguvu. Wewe ni asiyeshindwa. Na ndio maana wakija kwamba wakumalize, wanashangaa kinachotokea. Mimi ni mtu wa kukamata vitu sana vya Mungu. Niliwahi kukamata ushuhuda wa Bishop. Aliwahi kushuhudia, sijui kama atakumbuka. Aliwahi kushuhudia, nikakamata ushuhuda. Ule mlipokuwa mnaendesha gari mmefika Iziti Nyakanazi sio wapi? Alafu ng'ombe wakatokea. Nafikiri ni wapi sijui. Alafu ghafla mkajikuta gari imefanya nini? Yes. Nimekumbuka ushuhuda. Hapo sio binadamu, ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Tulipokuwa pale chini ya mwembe tunamwadhimisha Bwana. Na wapendwa, nilimshangaa Mungu. Kuna vitu Mungu alivifanya pale ni vya ajabu. Yaani Mungu anafanya mpaka unashangaa hivi hichi chini ya mwembe kabisa. Sasa akatokea mama mmoja shauri kabisa, sema yani haka kanisa hakataendelea. Alisema hakataendelea. Na akasema yani na watawanya kabisa. Sasa nataka niwaambie kilichotokea. Unajua tulienda mbele za Bwana kirahisi tukamwambia Mungu, wewe umetuleta hapa kwa kusudi. Hili ni kanisa lako. Hili ni kanisa. Tunaomba huyu mwanamke aelewe kwamba sisi ni watumishi wako. Alafu tuliomba ombi jepesi bwana.
Tuliomba ombi jepesi, maana kama tungeliomba yale maombi mengine, si mnafahamu yale maombi mengine? Tuliomba jepesi. Baada ya wiki kama mbili, mama anatembea na Biblia, kaweuka kabisa. Anatembea na Biblia, anapita kwenye. Sasa nikashangaa ananipigia simu, mchungaji, yule mwanamke amechanganyikiwa. Mimi nikasema alicheza na kiumbe chenye roho wa Bwana. Na nataka nikutie moyo, Roho wa Bwana akiwa pamoja na wewe, ni kweli watakuja, maana alisema kuna mashindano, watakuja, lakini kwa nguvu za Bwana hawataweza. Makatadabata. Ni kweli watajaribu, walihamisha kanisa, walidumaza, watajaribu kuzuia, lakini ndio maana akasema ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, ana heri mtu yule ambaye neema ya Roho iko juu yake. Iko saya na kuita kwa jina la Bwana. Tafuta tena nguvu, tafuta tena nguvu, kuwa na shauku ya kumaanisha. Chana na mambo ya kwamba wanatulia muda hawa, wanaongeaongea vya roho, wanaongeaongea vya uamsho. Nisikilize, ungeelewa kitu cha thamani baada ya kuokoka ni Roho Mtakatifu, usingesema maneno haya. Hebu mtu mmoja asome sasa huo mstari wa mwisho, na mimi nimemaliza. Mstari wa mwisho huo, Luka. Hebu soma hiyo Luka sasa. Luka sura ya 24. Nataka twende tumuombe Mungu wetu. 24 ule mstari wa 49. Karabashaka. Thank you Holy Spirit. Ya mama. Mmoja naomba tusomee hapa. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Aha.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Aha. Ndio. Aha. Amen. Mungu akubariki. Kaeni humu ndani atamvikwe uwezo utokao juu. Alafu ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema kabisa mtapokea nini? Nguvu, si ndio? Aha. Sasa nguvu ni uwezo, si ndio? Ni uwezo wa kufanya jambo au kitu, sawa? Hebu fanya namna hii, nataka tuende pamoja. Uwezo wa kufanya jambo au kitu fulani, si ndio wapendwa? Nguvu, si ndio? Kwa anaposema wasitoke ili wavikwe uwezo, maana yake wasingeweza kufanya kazi hasa ya utumishi na kuishi kwenye maisha ya wokovu uliokuwa unaendelea. Tunakumbuka kulikuwepo mateso yameongojea kina mitume mpaka ile wanakubali kufa kifo, vifo vya kuteswa, ndio? Ni kwa sababu alikuwepo Roho mwezeshaji kwenye wokovu. Okay? Na kwenye huduma alikuwepo kuwasaidia, kuwawezesha miujiza iliyotendeka kwa sababu alikuwepo Roho. Amen. Kwa nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Sasa leo nataka nikurudishe tena kidato cha pili na cha ngapi kile. Isaac Newton aliwahi kusema wakati anagundua, anaandika sheria yake moja, anasema kitu au ya kitu hakiwezi kutoka mahali kilipo, sawa eh? Mpaka nguvu kutoka nje ije juu ya hicho kitu. Ni sawa? Umeikumbuka hiyo? Unajua ukiconnect unaona kuna uhusiano mkubwa eh? Anasema an object will remain at its own state unless an external power is applied upon it. Si ni sawa jamani? Nashukuru na baba ni mwanafizikia. Nimekukumbusha mbali kidogo. Nimekukumbusha mbali kidogo. Sasa nisikilize. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu ikiwa juu yetu, moja ya vitu vingi ambavyo inaweza ikavifanya ni pamoja na moja, kuzuia, to stop, like a barrier, ni kama barrier. Unanisikia vizuri? Yaani hapa tulipo attack ni nyingi sana, mashambulizi ni mengi sana ya adui. Inapokuwepo hii nguvu, moja ya kazi ya nguvu ni kuzuia, ni kuzuia. Sema amen. Lakini to stop, kuzuia. Lakini kazi ya pili ya nguvu, kazi ya pili ya nguvu ni kusukuma ndani, push.
Unanisikia nachoongea? Okay. Lakini kazi nyingine ya nguvu. Hebu sema kuvuta. Sema tena kuvuta. To pull. Eh? Kuvuta. Aha. Hiyo ni kazi ya nguvu. Yaani ni hivi, hichi kiti. Aha. Hichi kiti hapa. Ili kisogee kwa namna yoyote ni mpaka nguvu itumike hapa. Mpaka nguvu itumike hapa. Aha. Haya, nataka kukivuta, natumia nguvu. Nataka kusukuma, natumia nguvu. Amen. Lakini nataka hiki kiti kisifike hapa magotini pangu, natumia nguvu ya kukikanyagilia hapo, akitoke hapo. Roho Mtakatifu, kuna vitu hatavizuia visije kwako ambavyo havifai, lakini Roho huyo huyo kuna vitu hataviruhusu vije kwako vinavyokustahili. Itikia amen. Tuvikwe nguvu hii ya mashaka. Hebu simama mpendo wangu, tuvikwe nguvu hii. Natamani kwa dakika chache hizi kanama ya baba ya kana baba ya kana baba, Roho Mtakatifu na kanisa, mzazi wa kanisa, mzazi wa kanisa, Roho, tunakuhitaji sana, tunakuhitaji sana, na hatuna maneno ya kutosha kukueleza Roho, lakini Roho tunakuhitaji wewe. Mungu usomaye mioyo, wewe Mungu uchunguzaye mioyo, akili na fahamu zetu, naomba jioni ya leo uchunguze tena na uone shauku yetu ya kwamba tunakutaka tena, ya kwamba tunakuhitaji tena, ya kwamba tunakutaka zaidi, ya kwamba tunakutaka zaidi.
Ninasikia ongea kabisa, funua moyo wako, funua moyo wako, funua moyo wako, funua moyo wako kwa Bwana, na Mungu anakwenda kuachilia nguvu isiyo ya kawaida. Ela mashakara Mungu, ila mayango baba sakara Mungu, simai mama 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 mama, simai mama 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 mama, Husa ikana basanto robobo, yasopi kana bobo bakata papa, ya mama masa papa papa papa. Bwana Yesu, mahali ambapo tumejifariji kwa sababu ya huduma tunafanya wakati hatuko vizuri na wewe, ninaomba Bwana, geuza mioyo yetu kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Geuza mioyo iliyo mbali na wewe, geuza, geuza Bwana, ukairejeshe kwako tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ya, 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 Sante Roho Mtakatifu. Ya, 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 ya Pasaka, ya Pasaka. Yesu ukasema shabeke baba. Yes. Rika mama mama rika baba. Ukasema unaleta ile ahadi, wasitoke humo ili wavikwe uwezo utokao juu, wavikwe uwezo utokao juu. Ndiyo nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kuwajaza watu sasa. Roho Mtakatifu anataka ajaze watu sasa. Yes, Roho Mtakatifu anataka akujaze. Anataka kujaza. Anataka kujaza. Hebu endelea kufunga moyo wako. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Bwana, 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 wajaze tena, tujaze tena,
Kupigwa tena kazi kubwa bila wewe. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Hakuna wokovu bila wewe, hakuna nguvu bila wewe, hakuna ushindi bila wewe, hakuna, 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 hakuna. Wokovu hauwezekani bila wewe, hauwezekani bila wewe. Ushindi haupo bila wewe. Wewe ndio ushindi wa kanisa, wewe ndio mwelekeo wa kanisa, wewe ndio msimamo wa kanisa, wewe ndio kila kitu kwa kanisa, wewe ni bajeti kuu ya kanisa. Bosha enta ya bela lokosha kera rabobo ya makura ikandara rabobosa. Bila Roho Mtakatifu huna mwelekeo, unatembea tu katika giza, wala huoni unakoenda. Bila Roho Mtakatifu huna kiongozi. Bila Roho Mtakatifu yatima tu wewe, huna mzazi, huna mlezi, huna wa kukuelekeza, huna faraja. Bila Roho Mtakatifu huna wa kukushindia, utashindwa mapema. Bila Roho Mtakatifu ni kushindwa mapema tu. Ee Roho Mtakatifu Mungu, wewe peke yako ndio hitaji letu kuu. Wewe ni zaidi ya mahitaji yote, wewe ni zaidi ya mahitaji yote. Wewe ni kila kitu, wewe ni ufunguo wa kila kitu. Wewe ni ufunguo wa uponyaji wetu, wewe ni ufunguo wa miujiza, wewe ni ufunguo wa yote, wewe ni kila kitu. Tunakuhitaji zaidi, tunakuhitaji kwa viwango vingine, tunakuhitaji kwa viwango vingine, tunakuhitaji kwa viwango vingine, tunakutamani kwa viwango vingine. Wewe ni hitaji letu. Alakosa paya lisesela likorobosha harikosha paya ikandarabo Angesa la mosia paya musekerantisha paya ikandarabo. Wewe ndio ushindi wetu, hakuna kushinda bila wewe, hakuna ushindi bila wewe. Wewe ndio ushindi wa kanisa. Ushindi wa kanisa unatoka kwako, ushindi wetu unatoka kwako, wokovu wetu unatoka kwako, ujasiri wetu unatoka kwako, uimara wetu unatoka kwako Bwana, ufahamu wetu unatoka kwako, unatoka kwako. Uhuru katika ulimwengu wa roho unatoka kwako, ufahamu wa kweli unatoka kwako. Bila wewe sisi ni wajinga tu, hatujui chochote, hatuendi popote, hatufiki popote bila wewe. Tunakuhitaji tena, tunakuhitaji zaidi Bwana, tunakuhitaji tena na tena na tena na tena, tunakuhitaji zaidi. Wewe ni hitaji letu zaidi, wewe ni hitaji letu zaidi ya kitu kingine chochote. Wewe ndio hitaji letu kuu, wewe ndio hitaji letu, hitaji la kudumu. Wewe ni hitaji la siku zote, wewe ni hitaji la wakati wote, wewe ni hitaji la majira yote, wewe ni hitaji popote tunapokuwa. Wewe ni hitaji letu, tunakuhitaji zaidi. Ee Roho Mtakatifu Mungu, tunakuhitaji, tunakuhitaji zaidi, tunakuhitaji tena na tena na tena na tena. Wewe ni hitaji letu kuu, hitaji letu zaidi ya mahitaji mengine yote. Hallelujah. Ala misa ya bila misa. Alokosha ya kikorokosa. Ala kashakata kikosha ya ikorokosa. Bwana Okosha bila bila kolobokosa Bwana Mungu, hakuna kanisa bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi kutenganishwa na wewe, hatuwezi kuachanishwa na wewe tukabaki salama kama kanisa, wala sisi si kanisa bila wewe. Hakuna kanisa bila wewe. Wewe ndio unayetufanya tuwe wa thamani.
Tunakupenda, wewe ni wa thamani mno. Tunakupenda, wewe ni zaidi ya kila kitu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu alituumba kwa nguvu zake, ni wewe kila saa na milima yake, tangu nilikumba pamoja na moto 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 Baba, tunakupenda kwa kuwa ulitupenda kwanza, ukatushirikisha nafsi yako, ukitupa Roho wako Mtakatifu akae nasi, akae kwetu, akae ndani yetu, atuongoze katika njia zako, atufundishe, atuhekimishe, awe nasi. Hatuwezi peke yetu bila wewe, hatufiki popote bila wewe, hatushindi vita bila wewe. E Roho Mtakatifu, wewe ni hitaji letu kuu, nawe ni kila kitu kwetu. Tunakuhitaji zaidi na zaidi, ili mradi tunaendelea kuishi. Tunakuhitaji tena, tunahitaji kuguswa tena na kujazwa tena na kuvikwa tena. E Roho Mtakatifu, wewe ni wa thamani mno kwetu. Bwana, tufundishe hili, tujulishe hili, ili tujue uthamani wako e Roho Mtakatifu katika maisha yetu, umuhimu wako katika maisha yetu, nafasi yako katika maisha yetu. Tusaidie, tusaidie kutunza nafasi ya kuwa nawe na kukaa nawe na kubaki nawe na kubaki tumejaa. E Roho Mtakatifu, wewe ndiwe shauku yetu na kiu yetu na njaa yetu kuliko kitu kingine chochote. Tunakubariki, tunakupenda kwa kuwa umetupenda mno hata ukaja kwetu kukaa nasi, ukimdhihirisha Baba yetu, ukimdhihirisha Yesu Kristo, ukitujulisha hata siri za ufalme, siri za mbinguni hatuzijui bila wewe. Tunakupenda na tunakushukuru kwa kuwa ulitupenda kwanza.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya kipekee ambayo umetupa kukaa nyumbani mwako na miguuni pako, tukiyasikia maneno yako, tukiamshwa nia zetu na kurudishwa katika nafasi zetu katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Mungu wetu, usiache kusema nasi, endelea kusema nasi. Tupe neema ya kuwa na kiu na njaa na shauku ya kuwemo nyumbani mwako na kuendelea kujazwa na kuguswa tena na tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki kwa kuja. Asante Pastor kwa huduma nzuri.